Hii ni Habari Kwanza.
Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde nami nakuletea kama zilivyo, zinasema Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Taarifa kwa vyombo vya habari. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Ummy A. Mwalimu amewasimamisha kazi wakurugenzi wawili wa mamlaka za serikali za mitaa kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2021 kupisha uchunguzi dhidi yao. Kwanza, Waziri Ummy amemsimamisha kazi mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga Bwana Nyangi John Msemakweli kutokana na tuhuma za ubadhirifu, usimamizi mbovu wa miradi ya maendeleo na mahusiano yasiyoridhisha na madiwani, mkuu wa wilaya na viongozi wengine wa wilaya na mkoa wa Rukwa. Pili, Waziri Ummy amemsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Bwana Lusubilo Joeli Mwakabibi baada ya kupokea malalamiko na tuhuma za mwenendo usiofaa, matumizi mabaya ya madaraka, ubadhirifu na usimamizi usioridhisha wa miradi ya maendeleo katika halmashauri ya manispaa ya Temeke kutoka kwa wananchi, viongozi na vyanzo vingine. Kufuatia tuhuma hizo, Waziri Ummy amemwagiza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, yaani TAMISEMI, kupeleka timu za uchunguzi mara moja. Aidha, Waziri Ummy amewaelekeza wakuu wa mikoa wote kusimamia vema shughuli za maendeleo na utekelezaji wa miradi mingine kwenye mikoa yao. Pia amewataka wakurugenzi na watendaji wote wa halmashauri kuheshimu mipaka yao ya kazi na kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu, na amewaasa kuwa serikali haitasita kuchukua hatua za kisheria na kinidhamu kwa watumishi watakaobainika kufanya ubadhirifu na kukiuka sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imetufikia hivi sasa kutoka kwa Wizara ya TAMISEMI, Mheshimiwa Ummy Mwalimu akifanya uamuzi huo mgumu wa kuwasimamisha kazi wakurugenzi wawili. Acha maoni yako, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza kikengele cha notification ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.